Alexander TV for professional update.
Ndio hivyo, mwambie huyo jamaa ajielewe, ajitambue. Hawezi kuja kuniita mimi shabiki. Mimi nafanya kazi brother. Ona, yeye ndio shabiki yangu kwa sababu yeye ndo anafuatilia kazi yangu. Kama yeye anafahamu kazi zangu zinabuma na maisha ndo anafuatilia. Asio anaingia kwenye media kusema bana Kizo Boy kazi zake zinabuma, anafanya hivi. Nimemsikiliza jana. Ona, kazi zake zinabuma anaachia kazi. Mimi namwambia kitu kimoja hivi. Yeye achie kazi na mimi niachie kazi. Yeah.
Na kuna issue fulani pia tulifanikiwa kupiga mastori na Mr. Araton, akasema pia Mr.
Eh.
Rizkan amemwingilia mke wake.
Ah, ule Anatoni bwana yeye ni shoga.
Allah.
Ah, maisha haya akaambia tu na vijana maovyo sana.
Yes, bani, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online, kibabe zaidi tumezamia location kwa Kizo Boy featuring Perfect Boy. Leo ni mastori kibao na Kizo pamoja na P-Boy Striker akiwemo Mavixen, au sio bana? Oprah na Oprah maunyama ni unyama zaidi sana, au sio? Inakuwaje?
I got you.
Uko poa?
Mzuka.
Mishe vipi?
Inaenda, nashukuru Mungu.
Ah, nakubali.
Tupo.
Wewe inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Ah, kama kawaida brother.
Mishe vipi?
Kumshukuru Mungu.
Unyama.
Yes.
Wewe inakuwaje?
Safi.
Uko poa?
Uko poa.
Mishe vipi?
Uko poa.
Ujala au?
Chakula.
Mbona umenuna?
Ni kawaida.
Kawaida yako kununa.
Yeah.
Na mishauzi wachage wewe.
Niache kwa nini kipaji changu?
Kipaji chako.
Yeah.
Kujishaua.
Kama kawaida.
Da. Wewe inakuwaje?
Safi.
Uko poa?
Kama kawaida.
Mishe vipi?
Safi tu.
Naona umetokea na kikofia fulani hivi safi sana. Shilingi ngapi hiyo?
Sio kawaida yangu. Kofi hapa ni 15,000 tu.
15,000.
Yeah.
Anaona wewe sio mtu wa makubwa sana wewe.
Ndo hivyo, ndo kawaida yangu, nadhani mwenyewe unafahamu.
Kwa sababu angekuwa mwanamke mwingine hapa mngepiga kama 50,000 hivi.
Si kwa sababu ni brand na wakati watu tu wanajua bei ni hiyo hiyo.
Yeah.
Ndo hivyo.
Oye mzee baba, inakuwaje?
I got you.
Naona umetokea na kicheni fulani kama cha kifalme fulani.
Mwanangu, hichi cha kawaida sana.
Au sio? Nakubali.
Napenda sana.
Umechukua kwa shilingi ngapi hicho?
Ila hapa mimi niletewa na bosi wangu Jobe Basubi.
Yupo hapa hapa.
Amna, zilikuja Uingereza, zilikuwa chini kama tatu hivi.
Okay?
Lakini zina miaka kama mitatu tokea nizipokee. Kwa hiyo ni ya zamani tu.
Yeah, na inaonekana kama mpe vile.
Kawaida kuhifadhi tu poa.
Sawa. Nakubali.
Yeah.
Okay? Bro, tunakuona uko location pamoja na Perfect Boy. Kwanza tungependa kujua ni kipi kinakuja.
Ah, watu naweza nikamwambia tu watu wa ready kupokea kazi yangu. Kazi yangu mpya, nipo na brother yangu hapo P-Boy Striker. Yeah, nafikiri wawe tayari kupokea kazi Jumamosi. Yeah, nafikiri kazi itakuwa out ya video.
Video.
Yes.
Kazi gani?
Ah, utaipenda tu brother.
Nitaipenda ndo jina la kazi.
Amna.
Inaitwaje?
Ah, inaitwa Bangulele.
Bangulele.
Yes.
Ah, mimi kafikiri utaipenda.
Amna, utaipenda. Kazi utaipenda. So yeah, utaikubali.
Ah, kwa nitaenjoy, nitaikubali. Ah, okay.
Yeah.
Okay. Ah, ina muda gani sasa hivi ikiwa kama Ravo?
Ikiwa kama rafu.
Yeah.
Ah, brother, nafikiri sasa hivi na kama na siku mbili hivi.
Siku mbili.
Yeah.
Kwa mkuchelewesha mambo.
Amna, kwa sababu ni kazi inahitajika itoke haraka na ndio maana hatukuichelewesha kwa sababu ni kazi nzuri sana.
Au sio?
Yeah, kazi nzuri haitakiwi kuchelewa chelewa sana kwa sababu inapochelewa inakutana na zingine kazi nzuri. Yeah.
Tumezoea Perfect Boy so mtu akupiga makolabo sana na wasanii hapa kwetu. I mean, kuwashirikisha au kushirikishwa, alikuwa ni mtu nadra sana kupiga na kolabo na wasanii hapa kwetu. So kwako ilikuwaje?
Ah, inategemeana, unajua bana, mimi ni mdogo wake na najituma sana. Yeah, na maybe akawa na mtu mwenye kutaka kusupport madogo mwenye kujituma, kwa sababu hawezi akamsupport labda dogo mwenye anazajua bana huyu kesho yake akafeli. Najua bana huyu ni mdogo wangu huyu, unajua, kwa sababu dogo huyu anajituma, najua nikimpush na baada ya miaka 5 dogo atafika hatua kama ya. Yeah. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kwako People Striker, ni msanii ambaye huku tofauti na wasanii wengine, ukishirikishwa kwa mfano kolabo, sio mtu wa makolabo sana. Kwa Kizo Boy ilikuwaje mpaka kupiga naye kolabo, I mean ukaamua kumkubalia?
Ami Kizo namuelewa kwanza. Alafu Kizo ni mtu ambaye anajituma.
Yeah.
Na mara nyingi mimi napush watu ambao wanafanya fresh, sipushi vichwa box, sio poa. Mimi naangalia wanaojituma, tunafanya kazi.
Vichwa box ndo vya aina gani?
Vichwa box naweza kasema ni waimbaji ambao wanafanya kazi afu siwaelewi. Yaani wanatoa utupu tu kutuwekea hadharani, lakini sio poa. So Obio namuelewa.
Utupu.
Ndio maana tumefanya kazi na video ndio ambayo tumeiandaa muda huu.
Kuwekea utupu.
Yani nikimaanisha kutuwekea utupu, ina maana kama wanafanya kitu ambacho haki make sense, hakina maana.
Okay.
Ndo nawaita vichwa box. Ndo kama hivyo. Yeah.
Manyama ni mengi.
Kawaida.
Okay. Vipi baada ya Kizo Boy tutarajie lini au tutarajie nini na msanii mwingine?
Atakaye ni approach basi mimi nipo free, naweza nikafanya, lakini kwa muda huu naweza nikasema collab ni ya Kizo. Ila kazi zingine ambazo zipo private ni kazi zangu mimi na pamoja na wadogo zangu Team Striker.
Okay.
Yeah.
Nikiangalia kwa sasa hivi Pibo Striker anazidi kukua sana kimziki na level ambayo alikuwa nayo kwa awali sasa hivi imekuwa zaidi sana. So kwa sikio lako la mziki wewe unasikiaje vocals za jamaa hapa?
Kizo amekaa, ndo maana ngoma tumeamua mpaka tuifanyie video. Yeah.
Okay, tukiangalia audio ilikuwa ni changamoto gani ambayo uliipata kule studio?
Changamoto kwanza ilikuwa ni kuandaa vocal kutembea nazo kwenye beat. Hizo beat za singeli asili na zita singeli za asili huwa zinanisumbua kidogo, lakini nijisikia nifanye ili tuende fresh. Ila Kizo Boy nilijikuta upandaji kuna urahisi kwa maana yeye akawia kuandika.
Ameteleza.
Mara moja tu akamaliza.
Da.
Yeah.
Ukaachia mvuko pale.
Kawaida.
Bangu bangu lile. Unyama mwingi sana.
Unyama mwingi ya.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida, mimi naitwa Mskamba aka 4G. Tunazidi kupiga mwingi na Kizo Boy pamoja na Perfect Boy. Nikiwa na mavideo vixen, I mean Oprah na Oprah Maunyama. Maunyama ni mwingi sana, au sio bana? Na Kizo, kuna issue fulani uliwahi kuongelea kwenye Media Alexander TV ukasema kuwa mna support vitu vya ajabu ajabu ikiwemo viumbe kama na hawa. Na leo tumekuona kwenye location yako umewashirikisha waje kusupport kwenye kazi yako hapa. So unaweza kutuambia nini kuhusiana na hilo?
Brother, hao hapa ni watu wetu na ni watu wetu tena ni madada zetu tena ni ma future wife. Kesho anaweza kuwa wake zetu kwa sababu bado sio wote umri mmoja.
Viumbe sie viumbe vya kutaka.
Yeah.
Ukimaliza
Bado tuna mengi tunaweza kayafanya, na mpaka sie tukagusia vitu kama vile
Okay.
nimshike. Mimi kiumbe nikie kumshika mtu wa mtu.
Wewe kiumbe.
Mimi ni kiumbe si yeye alishatuchamba huko kisha tena akakia tena kushuti na viumbe, yani ni hatari sana.
Unajua nini brother, eh? Mimi mpaka nikafikia kuongea vile kutegemeana na media za hapa kambini. Sitegemea media nini? Media za kisenge sana. Ya media media za kisenge sana ukuta una support watu.
Media.
Unaona mkikuwa mnafanya kama hivi.
Media za Kisenge. Media za Kisenge.
Sometimes kuna media za kisenge.
Yeah. Kama ipi?
Sijagusia ipo anayesupport viumbe.
Kama ipi? Alexander TV media ya Kisenge au sio?
Anayesupport viumbe. Ona?
Aha.
Ona media inayosupport viumbe ndio maana nimegusia
Hii media Alexander TV.
mkiwa mna support like this kama hivi Alexander alivyofanya, unaona? Mnatu approach pamoja na wake zetu, madada zetu, unaona? Tunakuwa tunaendeleza.
Yeah.
Sasa hivi mnashindwa, sasa hivi hawa hapa ndo wana mabrandi makubwa kuliko wasanii. Sasa vile vitu niligusia sana, lakini naona kama vile mambo yatakuwa shwari kwa sababu sio wasanii tumeisha focus, tunaendelea kufocus na madada zetu, wanaendelea kutusupport, kila kitu kimeshakuwa vizuri.
Na mimi mnionyeshe.
Unyadi tu.
Haya, unyama kabisa.
Lakini tukiangalia kauli ile ilitokana na nini kwanza?
Bea unapendaka wa hii.
Kauli hiyo ilitokana na kuumizwa. Unajua mimi Kizo Boy ni msanii na focus sana. Unakuta kama Kizo Boy kwenye media sipati contact, ona sifanyiwi interview, lakini unakuta dada zetu wanakuwa wanapata contact. Hicho kitu kiliniuma sana, na wakati sisi ndo tuna focus sana kupitia nini kazi zetu, unaona, bila sisi hao hawapati kazi.
Okay.
Sisi ndo tunafanya wenyewe wapate kazi kwa sababu sisi ndo tunapatia kazi. Sasa iweje sasa sisi ndo mnatunyima contact au wanapata contact?
Tuna nyota zetu jamani.
Okay.
Unaona? Ndio maana ikanigusia mpaka mimi nikazungumza vile, lakini sasa hivi namshukuru Allah, nashukuru na media zetu zinaendelea kumsupport Kizo Boy, Obio na wasanii wengine. Sasa hivi naona kama vile mambo yapo vizuri.
Au si?
Yeah, kwa sababu juzi hapa niliona interview ya mdogo wangu Frank Sio, alifanywa interview kwenye kazi zake na zikapanda. Mlimsupport. Wizgenge na yeye mlimsupport, na nimeona hata akina Avri Dogo founder naye mlimsupport kwenye kazi yake.
Mlienda mkamsupport kama kazi yake inakuja Sudi, na leo tena mmekuja tena mkanisupport. Naweza nikasema kama media vitu kama hivyo ndio sio wasanii tunavyovihitaji, unaona? Yeah, mnatusupport pamoja, siku moja moja mnakuwa mnatuunganisha na madada zetu ili tuzoeane.
Au sio?
Yeah, so mnakuwa mnawafanyia, mnakuwa mnauliza uliza vitu vya ajabu ajabu. Unaona? Unakuwa unamuuliza mtu kama huyu hapa Mlasi, unamuuliza Mlasi, Oprah, ila nimegusia jina lake la ndani, samahani.
La asili.
Usijali kawaida.
Unaona? Unakuwa unamuuliza Mlasi mambo ya ajabu ajabu, jina, unatoka na wanaume wangapi, na wakati unajua ni binti anaishi peke yake, anaweza akawa na anajielewa, amna mwanaume mmoja.
Kama mambo gani? Kama mambo gani? Okay. Hata 100. Ah, sulisema yeye ni binti bado yupo kwao, hata 100.
Hapana. Hivyo unamuulize kama mwizi unatoka na wanaume wangapi?
Hmm?
Mimi
Yeah.
natoka na mwanaume mmoja.
Au sio?
Yeah.
Umelizika hapo kabisa yani.
Yeah. Kawaida brother.
Okay bro, wewe kama baba wa sanaa au wa mziki ambao ulianza mziki zamani sana, kauli ya mdogo wako Kizo Boy imekuingiaje ya kusema kuwa mna support viumbe kama nao, na ukizingatia ni mavixen ambao wanatusupport au wanawasupport wasanii kwenye kazi zao?
Mimi kwanza niseme kwa kauli za kusema kuwaita ni viumbe ndio. Kiumbe ni kila sorry, kwanza nataka ni explain kitu.
Bro, amewaita viumbe.
Sisi ni viumbe.
Yeah.
Anayetoa damu na nyama basi ni kiumbe ambacho kinapumua. Lakini kwa kauli hiyo kudondosha kwa wanawake ama video vixen, naweza kusema Obio kama alitrabu kidogo. Lakini so vibaya, wasimuelewe vibaya masista wetu. Ni kauli ya kawaida. Ila wamuonee huruma tu. Aya, niseme wamsamee bure Obio. Kwa na ushirikiano ni kazi ya nyumbani. Yeah.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Da. Na tukiangalia kwa sasa hivi Obio ni mtu sana ambaye anataka sana ushirikiano na viumbe hao. Uliwaita viumbe peke yako au sio? Anataka ushirikiano sana na viumbe au sio?
Brother, na narudilia tena, unaona? Niliwahi kuomba msamaha, unaona? Yeah, niliwahi kuomba msamaha, unasikia?
Ule kwa mama
So uongeongea hapa na wakati nisho
au sio? Lakini kauli hii ya kuitwa viumbe wewe ilikuingiaje?
Vibaya sana.
Wewe sio kiumbe.
Mimi sio kiumbe.
Hauna damu.
Na damu.
Una nyama. So unasemaje wewe sio kiumbe?
So eti yes, unajua maana ya kiumbe. Yaani anamaanisha kimoja kitu tu, yani kama kia bahari hivi kiko ndani ya bahari. Yaani akieleweki kivile. Hata yeye mwenyewe ni kiumbe hivyo, kama hivyo tu. Ila sasa tushasameana, bora kisa aliongea hapa. Poa.
Kiumbe. Poa kiumbe. Kiumbe.
Yaani hata mwenyewe ni kiumbe, kama ndio kiumbe hapo, kama ndio kinini.
Kiumbe cha Kizo Boy.
Hicho hicho.
Au sio? Yeah. Okay. Kwako sister. Ah, ume wako uko busy.
Niambie.
Vipi kauli hii ya Kizo Boy kuita Mavixen viumbe na kati Mavixen wanasapoti wasanii ilikuingiaje?
Ndio hivyo tu, mimi sina cha kuongea, ila tumeshasameheana, ameshapita, ila kuita watu viumbe sio vizuri. Na hii pia ni kiumbe, kila mtu duniani ni kiumbe. Kwa hiyo ndio hivyo, hiyo tabia iache na vimeshaisha.
Okay. Neno moja la ushauri kwa Kizo Boy.
Ushauri wangu tu ni kumwambia aache kuita watu viumbe, maana hapa ni mshangazo, maana wale watu ambao waliwaita viumbe na ndio tena tuko hapa. Kwa hiyo unaona bwana, mambo kuitana viumbe aache.
Obio. David Kizo.
Okay. Labda kuna neno lolote bro la kumshauri Kizo Boy la kuita Mavixen viumbe.
Kizo ache kuitana viumbe Kizo. Kizo ache kuitana viumbe. Hawa ni watu bana wana mako fresh. Kwa niseme tu Kizo apunguze monkari, yani mada zetu na kila mara tuna approach kwenye kazi. So huenda kauli zikaingia tofauti, akahitaji kazi nyingine waje washiriki wakamgomea akawachukulia tofauti. Lakini tushasameana, tumezima huo moto. Hapa ni amani amani. So unaweza kumsalimu Kizo hivi. Sasa fresh.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni wingi.
Da. Labda kuna neno lolote la ushauri kwa Kizo Boy.
Hamna, hakuna hata ushauri, jua huyu ni kaka yetu na si madada zake, kwa hiyo tuko tu poa.
Yeah. Okay, Kizo Boy, neno moja la shukrani kwa viumbe.
Mimi naweza nikwambia tu
Kwa viumbe.
Na wewe akapeleza.
wewe mwanangu, wewe ni mchonganishi na wewe. Mwanangu ni mchonganishi, unaona? Wewe tumeshamaliza kisha unakuwa unaendelea kuongeongea mada kama hiyo. Unaona? Usije ukanifanya ukaniharibia soko brother. Unaona?
Nikakuharibia soko.
Soko brother, hii ni biashara brother.
Nikakuharibia soko.
Yeah, unaona? Oh, kwa sababu naweza nikasema tu nimeshukuru kwa kisa limenielewa, nimeomba msamaha na wakakubali msamaha wangu, sio hivyo?
Oh, yeah, naweza nikasema tu tuendelee kufanya kazi pamoja. Yeah, ila tu na media na zenyewe zimeelewa kazi yangu na zimeelewa kazi za wasanii na waendelee kutusupport kama kawaida.
Au sio?
Yeah.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kamba A4G. Tunazidi kupiga mwingi na Perfect Boy pamoja na Kizo Boy and Vixen, au sio bana? Okay bro, tunaona kwa sasa hivi Kizo Boy amegamia sana kwenye masuala ya matukio. I mean, yani matukio, nikisema matukio naeleweka nafikiri. Wewe kama wewe unalionaje swala hilo la kuzamia kwenye matukio?
Kizo kuzamia kwenye matukio kama yapi? Sorry kidogo, labda sijaelewa. Matukio tu haya ya wanawake nini, mambo ya
Kufanya matukio. Kaogeshwa hadharani, kaogeshwa hadharani.
labda mimi nachukulia ni tukio, kumbe kwa Kizo zinakuwa ni mambo ambayo yapo serious.
Okay.
Lakini mimi sijui kama ni tukio, na kama ni tukio basi ya kazi, kwa maana hata Rizikani hivyo ni mtu ambaye anafanya matukio na yupo trending. Yeah, ndio kama hivyo.
Kwa unaamini kwenye matukio?
Ya kwenye matukio sijaamini sana, lakini anasaidia kupushi kwa kiasi kile ambayo atakupeleka matukio yako yakikuacha mbele pale ambako utaona hapa nimechoka, basi unaendeleza style nyingine.
Yep. Okay.
Yeah.
Lakini tukimwangalia Brother P anashauri Kizo Boy ndani ya matukio, lakini kwake hatujai kuona tukio hata moja.
Hapa tukio zipo nyingi ambazo zishafanyika.
Okay.
Pinyi si mlisema P ni mmeweka na Rizlove. Hapo alikuwa hapo na zilikuwa ni tukio tu.
Zilikuwa
Mkadai pia toka tena Brenda, nilikuwa sitoka tena Brenda, ni tukio hizo hizo.
tukio tu, maunyama.
Kawaida.
Okay.
Yeah.
Labda nimuulize Kizo Boy, vipi bro, unaamini kwenye matukio?
Ah, brother, kuna watu wanafanya matukio, unaona? Wale wapumbavu, kuna wapumbavu wanafanya.
Wapumbavu.
Haya kwangu mimi sifanyi matukio. Mimi sifanyi matukio. Tuseme example kama ule boya ule aliyenichana juzi.
Boya.
Boya kabisa, unaona?
Ule ambaye alikwambia wewe ni shabiki yake.
Ule ni shoga ule brother.
Lakini tukiangalia wewe ni shabiki yake pia.
Nani?
Shabiki yake.
Kwa kazi ipi?
Au si shabiki yake?
Kwa kazi ipi brother?
Ni nani simumtaji?
Ah, shabiki yake.
Kwa kazi yake ipi? Unaona?
Kwanza ni nani kwanza? Wafahamishe wa Vixen.
Wewe ni mchonganishi, tuendelee mambo yetu.
Wafahamishe. Si unatamani kumjua?
Ya, nataka nimjue.
Ah, ule boya rizikani brother. Ah. Ule show brother, nisikudanganya.
Yeah.
Kubwa tungemfanyizia kwa sababu anajichubua. Oh, ningemkaza brother. Oh, kwa sababu ule jamaa kanikasirisha sana brother. Ule jamaa hawezi kuja kuniambia mimi shabiki yake na hana kazi yote anayoifanya. Labda ananishabikiaga brother. Kwa sababu wamekuja kuniambia eti Ubi shabiki yangu, Ubi hana chote, Ubi mambo eti kazi zake zinabuma.
Mbele sasa alikuwa dancer wa makwaya.
Alikuwa nani?
Alikuwa dancer.
Alikuwa dancer wa makwaya, alikuwa anaitwa kama Rosa Mwando hapo, mwanaume huyo. Yaani shoga.
Shoga.
Jina yake nani?
Shukuru.
Sasa unaona huko brother.
Yeah.
Mtu anaitwa Shukuru. Oh, mtu anaitwa Shukuru brother. Anahitaji kuomba huyo ila ashukuru watu. Oh, jamaa huyo ameikwaza eti mimi shabiki wake. Yao ni kazi zangu brother. Ona, yeye akitaka mashindano na mimi namwambia kitu kimoja, afanye kazi, afanye kazi na mimi nifanye kazi. Tupange siku atakayeachia na mimi niachie.
Au sio?
Ndo kama ndo ajue kama mimi ni mwanaume. Naweza nikamfanyizia brother. Ona, anajichubua, unaona? Kwani mwanaume gani anajichubua?
Jichubui yule.
Afanye
Ni rangi ya kizalikio ile.
rangi gani?
Ile ya kizalikio.
Mtu anasema wewe umezaliwa ukoje? Wewe umezaliwa mweusi, umezaliwa mzungu?
Mimi si mweusi tu hivi hivi. Mimi mweusi hivi hivi.
Umezaliwa mweusi. Ndio hivyo, mwambie huyo jamaa ajielewe, ajitambue. Hawezi kuja kuniita mimi shabiki. Mimi nafanya kazi brother. Ona, yeye ndio shabiki yangu kwa sababu yeye ndo anafuatilia kazi yangu. Kama yeye anafahamu kazi zangu zinabuma na maisha yeye ndo anafuatilia. Wasio anaingia kwenye media kusema bana Kizo Boy kazi zake zinabuma, anafanya hivi. Nimemsikiliza jana. Ona, kazi zake zinabuma, anaachia kazi. Mimi namwambia kitu kimoja hivi. Yeye achie kazi na mimi niachie kazi. Yeah.
Na kuna issue fulani pia tulifanikiwa kupiga masoni na Mr. Araton. Akasema pia Mr. Rizkhan amemwingilia mke wake.
Ah, ule Anatoni bwana yeye ni shoga.
Araton ni shoga. Araton.
Na yeye shoga.
Unamfahamu?
Ah, brother mimi nawaona wote wale.
No.
Kwa sababu hawezi kuingia mimi mwanaume mwenzangu ananyang'anya demu. Mimi nimiliki chombe basi sio kunyang'anya brother. Tena ndio niingie kwenye public.
Yeah.
Ah, obio mimi fala brother. Mimi nikimiliki mwanamke brother.
Araton ni shoga.
Ah, wewe unaweza unanyang'anywa mwanamke wako, baadaye uingie kwenye my interview unasema bana mimi bana mke wangu kanyang'anywa na mwanaume mwingine. Sasa wale hao wewe msaidie nini?
Yaani amrizi.
Kama si uboya wewe mtamsaidia nini anapokuja kulalamika? Kama si ushoga wewe brother. Hapo majamaa wengine mimi kishamiliki brother.
Alikuwa anaweka public kuwa Rizkhan asijitape sana.
Hapa.
Asio nini?
Asijitape sana kuwa ni wa kwake peke yake.
Asijitapi sana.
Yeah.
Brother ule ni boya, ule ni uboya ule.
Na ni mwanamke gani sasa?
Anaitwa nani?
Kwanza mimi mwenyewe sijui, unaona. Huu ndio tunaita wote ndio ushoga brother, unaona.
Ni mwanamke gani?
Wanaume kama sisi wenye kala kama zetu, unaona. Unaona ukiona black color, mademu wakiingia hivyo wamenata brother, unang'anya.
Black color. Au sio? Naona chocolate amezama.
Chocolate mtoto mzuri yule brother. Kaelewa bei.
Au sio?
Mbona mmefanya haya? Hautaki au bi mkubwa?
Tumefurahia kwa sababu
Bi mkubwa kwa nani?
Yeye ndo katangulia.
Bi mkubwa kwa nani? Ule ni wifi, ni matapishi tu ule. Kwa hiyo sio wifi yangu wala sio bi mkubwa wangu.
Oh, matapishi. Matapishi.
Unajua Matapishi.
Matapishi, matapishi. Yeah. Limekuingiaje?
Matapishi brother.
Ni kawaida.
Yeah. Naona braza amezunika huko.
Hamna kitu cha kawaida.
Hiyo kale matapishi imekuja tofauti sana. Wewe unamhitaji hivi matapishi?
yaani
Ina maana umemdharau bio, umemdharau hivi.
yeye ndo ameongea kauli mbaya eti sijui bi mkubwa wako. Bi mkubwa wako, yaani bi mkubwa wake kivipi? Yule pale ni wifi yake.
Labda huyo hapa ni sasa kama huyu ni bwana mkubwa wako,
Wapi na wapi? Kwa nani?
Unajua nini?
unaweza ukatongozwa na artist ambaye mimi naweza nikamkompea kama mdogo wangu. Mimi nakuwa kaka yako, au sio?
Hapana. Yaani yeye mkubali tu.
Yeah.
Mwanangu anaonaje?
Yeah, nakubali hiyo.
Yeye na tu mkubali ameongea vibaya. Yule pale sio bibi.
Lakini matapishi tu. Kwa hiyo yeye Obi ndo anaanza kuongea vibaya eti ule kama ataweza kuwa bi mkubwa wangu.
Yeah.
Kwa lipi?
Hivyo unajua kesho mimi na wewe?
Kesho najua tu.
Unajua kesho?
Kwanza yeye sikia kwanza, yeye huyo chocolate alianza kwanza alikia kufahamu hapa nyuma kwanza kama ni mwezi wa 7 hapa mwishoni kwanza.
Unajuaje kama kesho nakuletea gari?
Ndio alikia kufahamu. Sasa mimi hata mwaka huko mimi nakujua vizuri. Kwa hiyo yeye ni mgeni sana tu.
Wewe unamjua vizuri jamaa. Unamjua vizuri.
Sana tu.
Okay? Anakujua vizuri.
Huyu mwanamke nilifahamiana naye.
Kwanza imekuingiaje hiyo mke wako kuitwa matapishi?
Ni mke wake alimuoa.
Brother, kumuita matapishi. Unajua wanawake brother, atajibiwa na mwenzake mwanamke.
Au sio?
Atajibiwa na mwenzake mwanamke.
Lakini imekuuma.
Hawezi ikaniuma brother. Mwanamke.
Ni kauli kama jambo.
Wewe ule dem eh?
Matapishi ni kauli kama jambo.
Au sio?
Umeamkaje? Kwa hiyo bila sasa akaumia na hayo mambo.
Hawezi kuumia.
Ni chai tu.
Inawezekana mpende.
Kumpenda nani bi mkubwa?
Yeah.
Nani shemeji yangu yule? Asio. Asa wewe unamkataje obio?
La
Wewe unamkataje kile kifaa?
Brother mimi brother chombo.
Mwanangu kimekaa ipo fresh.
kwa kauli kama na hizo bro, eti hujaumia demu wako au mchumba wako kuitwa matapishi bro, hujaumia?
Wewe na uko Mbeya.
Brother mimi haiwezi kasema eti nikapanic. Kwa sababu mwanamke mwenzake naye ataona naye atajua jinsi atakavyo. Sasa wanawake wanapogombana wewe waache. Ingekuwa ni mambo mengine. Watajibiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu mimi nikisema nianze kujibia hapa, huyu mwingine atajisikia vibaya.
Utajisikia vibaya, wewe jibia.
Unaona?
Mtu wako.
Sio hivyo brother P?
Ni mtu wako.
Bwana unasikia anaweza kujihisi vibaya. Wewe ongea tu nakwambia. Lakini hatutaki tujaze jamu. Ile la kumaliza tulishamaliza. Poa.
Au sio?
Mambo yanaenda taratibu. Haya mambo ya kuitana matapishi hayakaushia yani.
Ila nisamee ni wifi yangu, umuoe, ni wifi yangu ila nisamee iliongea vibaya. Unajua mdomo nao. Tuseme kwanza ulimi. Hauna mfupa, kwa hiyo nisamee wifi yangu mtarajiwa, nisamee sana tu. Ila sijisikii vibaya, ila namuomba samani sana. Najua hii interview ataiona.
Au sio?
Anisamee wifi yangu mpendwa.
Wifi yako matapishi.
Hamna sio matapishi. Mdomo tu yani kama nitaka nikose ndio nikaona tu niendeleze hivyo jamani.
Nakubali.
Unaijua?
Yes, ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida ni Thomas Kambe A4G, tunazidi kupiga mwingi na my family, au sio bana? Kizo Boy pamoja na Perfect Boy and Vixen. Mi timu nzima imeenea, niko na Vixen, niko na wasanii hapa na mimi nikiwa hapa, imeungana kuwa family, au sio bana? Okay bro, labda kuna neno lolote la kushare na mashabiki,
Amna, kwanza mimi nawapenda sana. Nawapenda sana. Cha pili ni kwamba wafuatilie kazi zetu kwa kina. Ila naamini chombo hichi ambacho tumekifanya leo, Jumamosi kitakuwa kipo out, so ambaye ana bando asongeshe MB apate kusubiri video ili aiwatch, aongeze viewers na ashare pia.
au sio?
Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki, ikiwemo neno la mwisho kwa Rizkan na Araton.
Mimi naweza nikasema tu madogo waache kelele.
Madogo.
Kwa sababu ni wadogo zangu, kwa sababu hata akifanya mziki atakuwa chipukizi bora.
Atakuwa chipukizi bora.
Kwa sababu
Lakini ana brand.
Ana nini?
Ana brand Rizkan.
ni chawa.
Hamna sio chawa.
Ni brand kiaja, mtu anakuwa na brand.
Ni msanii wa Grand Music.
Na nini?
Wa Grand Music.
Mwanangu, mimi naweza nikasema tu waache madogo zangu waje tufanye kazi.
Okay.
Kwa sababu tukifanya kazi tubebane bebane kwenye mamedia hivi na tunabebana kwenye kazi zetu. Ndio mambo. Sio brother P, hata mashabiki zetu watatu support. Sio tunabebana kwenye mamedia huku kazi zetu zenyewe zinakuwa mbovu huku hata na hao wenyewe na wenyewe watatucheka hao.
Ongea sawa kina Kizo Boy ndo anakuwa macha.
Mimi tu niko nawacheka sana.
Unaona? Wataka kina Kizo Boy ni machawa. Mimi nikwambia tu ndugu zangu waache kubebana, wabebanie kazi. Unaona? Na wasiingie kwenye mabedi eti huyu jamaa kanitongoza mke wangu. Diamond anatusi watu wenye utasikia unajifanya nani mke wako tunafanya hivi. Aongee yale maneno kwenye muziki. Asije akaongea kwenye media. Sio tunataka vina kwenye muziki, hatutaki kwenye manini? Kwenye nini? Mimi naambia
Si sumni.
Eti?
Eh?
Eti?
Ah, kawaida mwana.
Ah, tia kidogo ile.
Oje ni verse ya watu sasa naimba vipi? Eh?
Ya, weka kidogo umepanda kidogo pale.
Mimi niwaambia ukileta kwa wauni tunakula na tuachie uni.
ona wenyewe sisi kama niko na brother siku zote ananiambia fanya kazi mdogo wangu, fanya matukio, fanya na kazi.
Brother P, au sio?
Usikali mdomo kuongeongea sana na mwisho siku watu wakakucheka ukaonekana boya. Ona, yeah. Mimi cha msingi tu naweza nikwambia wadogo zangu waache hivyo, waache kelele kelele, wafanye kazi. Hawa ni ndugu zetu, tutafanya nao na tutashirikiana nao kama kawaida. Naweza nikasema tu mashabiki wa Alexander TV, mashabiki wa Kizo Boy, washabiki wa Brother P wawe ready kupokea kazi nzuri sana tena ya kuelimisha, inaitwa Bangulele. Muwe ready, itatoka Jumamosi. Muwe ready muda wote, inaweza kuwa out.
Au sio?
Yeah.
Maunyama ni wengi.
Obio.
Oza.
David Kizo.
Nakubali hiyo.
Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Mashabiki nawapenda sana tu.
Okay.
Ya, kama.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
So mashabiki wangu na walove sana, nawapenda sana, na wamisi sana. Ndio hivyo tu.
Au sio?
Yeah.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Mskambe A4G. Niliupiga mwingi na my family akiwemo People Striker, Kizo Boy pamoja na Vixen wawili akiwa ni Oprah Maunyama pamoja na Oprah. Behind camera niko na mwanangu Pichen, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.